Baada ya mkufunzi mkuu, sasa tunakwenda moja kwa moja kwa mratibu mkuu wa programu zetu hizi za Quran Campaign, Fadila Sheikh Kasim Ibn Hamis Ibn Ali, naye anapokea zawadi yake. Takbir! Tayyib, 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 tayyib. Bila ya kumsahau msimamizi wetu katika kambi ya walimu Fadila Sheikh Rashid Ibn Hussein, falyatafadhal mashkura, nawe uje upokee zawadi yako. Tayyib, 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 tayyib. Na zawadi nyingine maalum inayokwenda kwa wakufunzi wetu, hii tunaipeleka kwa msimamizi wetu wa kambi ya wanafunzi. Walikuwa watu watatu, lakini kwa upendeleo wa hali ya juu tunamchagua mwalimu wetu Sheikh Ahmad Idarus, yeye aweze kuja kupokea zawadi hiyo kwa niaba ya wenzake wote. Tayyib, tayyib. Ya Allah. Takbir. Alhamdulillah, bado tunaendelea na zoezi la ugawaji wa zawadi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kawaida yetu sisi huwa hatuwasahau wageni wetu rasmi. Usijihisi mnyonge, zawadi yako ipo, tena inaweza ikawa ni kubwa zaidi ya hivyo. Tumuombe mkuu wa wakufunzi kabla hajaikabidhi zawadi hii aitolee maelezo walau kwa dakika 2, kisha ndiyo tukabidhi zawadi hiyo. Sheikh Ali Hassan, karibu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya wakufunzi tutoe shukrani zetu za dhati sana kwa walimu ambao tumeishi nao kwa kipindi hichi na tukawapa zawadi tuliyowapa, na wao wakaona wapendezi fadhila watupe surprise hii ya zawadi walizotupatia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awalipeni kila la heri. Zawadi tuliyomwandalia mgeni rasmi ni ile mtaala ambao tunautumia kwenye kampeni zetu hizi. Tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Mwongozo wa Tabia Njema wa Hafidh al-Quran. Kitabu hichi ndicho kitabu kinachotumiwa kwenye kambi zetu za mafunzo kwa vijana ambao tunaishi nao kwa muda tunaoishi nao kwa kambi zetu zote tangu zianze. Zilianza ikiwa ni karatasi chache zisizokuwa katika utaratibu wa namna hii, lakini mpaka sasa kimekuwa ni kitabu kilicho kamili ambacho tunashauri walimu wa Qur'an, hichi kitabu wajitahidi kila madrasa iwe ni manhaj au ni mtaala unaotumika, kitakuwa na msaada mkubwa kwenye kumuongoza mwanafunzi aliyehifadhi Qur'an, na si tu aliyehifadhi Qur'an, bali yoyote yule kinaweza kikamuongoza kitabu hichi akafika katika nchi ya ahadi. Ndani ya kitabu hichi mwanafunzi amewekewa miongozo namna gani aishi yeye na Mola wake, namna gani aishi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani aishi na wazazi wake, Namna gani aishi na walimu zake, namna gani aishi na ndugu zake, namna gani aishi na jamii inayomzunguka. Lakini pia tuna kitabu hichi cha pili tulichokiita Tabia Njema katika Uislamu. Kitabu hichi kinaonesha nafasi ya maadili, nafasi ya tabia njema katika Uislamu. Wanafalsafa mzima ya malezi wanasema likulli shay'in asasu wa asasu lislami husnul khuluq, kwamba kila kitu kina misingi yake. Msingi ama misingi ya Uislamu basi ni tabia njema. Kwa hiyo kitabu hichi kinaweka wazi nafasi ya tabia njema kama ambavyo kimefafanua baadhi ya tabia njema. Kitabu nambari 3 ni Malezi katika Uislamu. Kitabu hichi kinawahusu zaidi walimu. Kitabu hichi kinawahusu zaidi wazazi na walezi. Mwaka huu tumetoa kopi hizi 500. Lengo letu ilikuwa tugawe kwa walimu wote walioshiriki semina, lakini sisi tunapanga na Mungu naye anapanga. Imeprintiwa, iko tayari na salama. Kwenye kupakia mizigo yetu kuja huku, wallahi boksi za vitabu vyote vimesahaulika, lakini vipo na vitatufikia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kitabu hichi kinaeleza mlezi awe na sifa zipi, njia zipi atumie kwenye kulea familia yake na watoto wake ili aweze kufikia katika malengo yaliyokusudiwa kunako tabia njema. Kwa hiyo hichi tunaweza tukasema kana kwamba ni kiongozi cha mwalimu kwenye kumwelekeza mwanafunzi kuzifanyia kazi hivi vitabu ambavyo vimeandaliwa kwa ajili yao. Sambamba na haya, kabla ya kukabidhi zawadi hii kwa mgeni rasmi, tunakuomba upate nafasi ya kuvisoma vitabu hivi, na ndani yake inapatikana namba ya mtunzi. Utumie fursa yako vizuri kupitia na utupe maoni na maboresho katika chapisho zijazo, tuweze kuwa na kitu kilicho kizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, kabla tena ya kukabidhi, mlezi wetu Sheikh Saidi alitaka crew nzima tunalosimamia jambo hili tuwe na utaratibu wa ukaguzi. Nimkumbushe Sheikh Saidi, mpango kazi wetu wa mwakani 25 tayari tumeshapanga ziara mara 4, na ziara ya kwanza itakuwa ndani ya mwezi wa 3. Ziara hii ya mwezi wa 3 pamoja na kukagua madarisi mbalimbali, tunatarajia Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tuwe na mashindano makubwa ya vijana wetu kwenye kuhifadhi Qur'an tukufu. Hivyo tunakuomba mgeni wetu rasmi na mlezi wetu mratibu, mtuunge mkono tuhakikishe kwamba hiyo tuliyolipanga kukagua madarisi pamoja na hayo mashindano tunafanikiwa kwenye kulitekeleza.
Sikia mgeni rasmi kupitia maneno. Nasikia mengi lakini sijaelewa kusudia nini hapo.
Pia katika ufunguzi wa kampeni hii